Welcome back to Achievers Arena episode, and as I told you, we will be discussing different matters. And today, we have our guest in the studio. We want to hear matters concerning ladies and how they handle men. And today we are majorly focusing on ni vitu gani zenye men wanafanya ambazo ladies hawapendi. And you can introduce yourself briefly.
My name is Jacinta Wakaba.
And the big question is ni vitu gani zenye men wanafanyaga zenye ladies hawapendi kusema zinafanywa, lakini unapata wanazinyamazia tu chini, lakini deep down hawataki kuzifanya. Like hizo ni vitu gani zenye wanaume wanafanya especially in relationships? Unapata men are doing them but ladies hawataki zifanywe. Hebu tupewe mifano.
Haya, for example, kwa mbele ya, tuseme mko mbele ya watu, like mko, tunasema community, like friends. Unapata unajaribu kuongelesha your boyfriend or your man, but ni kama anakuignore.
Ignorance.
Yeah. So hiyo ni kitu moja yenye ladies huwa wanachukia sana. Like wanaona ni kama you are not there. But when mko peke yenu anataka kuonyesha he's there. Unaona? Eh.
Okay, si bado in the same case naweza kuwa nafanya kitu yangu ya nafanya lakini bado nakusikiliza.
Hapana, hakuna venye unaweza chukua simu yako uniambie ati uko online or watching something and you are listening to me. You are not listening. You are listening to what you are watching. Yeah.
Okay, ni vitu zingine gani ambazo you ladies mnaonanga men are doing and unasema hizi vitu hazifai kufanya? What about the case of a man having several female friends?
Eh, hiyo nayo ni mbaya. Unajua hakuna wewe kama my man hutaki nipate friends who are male, but you want me to accept wewe uko na friends who are female. Unataka ni feel aje? Like you don't yeah, wako jealous aje?
But you see, men are jealous. Men are jealous. Like,
Okay, you are jealous.
yes.
Mbona mi nisikuwe jealous?
To some degree, I don't know how our minds are wired, but unapata to some degree we see if our ladies maybe have a lot of male friends, maybe there's something yenye inaendelea nasty or something. But we usually say to men, haikwagi poa kwetu, like sisi we can have several friends, but to our ladies, they are not supposed to be so too much intimate in the same case.
Ah.
Okay, what about the case of going out? For example, let's say it's men. You know, men sometimes we need to have boys out. How do ladies handle such cases?
Ngoja kwanza niseme hiyo yenye umesema ati men wanafaa kuwa na female friends.
To some point, maybe.
Si wewe unakwanga tuseme wanaume wako jealous nikiwa na wanaume like friends. But wewe hujiweki kwa shoes zangu. Venye una feel ndio una feel ukiwa na female friends. Unaona?
So to conclude, unafaa kusema men are not supposed to have female friends.
Kama you don't accept me to have male friends, no, pia wewe hufai kuwa na female friends.
So kila tukae ni sisi wawili kwenye room, like me and my lady in the room, tuko just two of us. There is no other circle outside or something.
If there is a circle, ni sisi wote tukue hapo. Like one community.
Okay, what about the case of men just going for men's meeting or maybe going to men's party and then after they leave wanakwambia nimeenda kupatana na big boys, usinipigie simu, nikupigia simu nikitoka mahali nimetoka.
Hey, hiyo nayo. Hakuna shida we mkienda like kama marafiki wa male. But shida inakujanga, wewe unataka mimi nikikwambia I'm going out with my girls. Like nikwambia the same thing, kuna venye una react. Una feel like,
I want to take you there, like let me drive you there. Acha niende tu nikuwe part of, hata kama nitakuwa kwa background.
oh. So we utanitake but you don't want me to take you.
No, because I'm going to interact with men.
It's okay. Kukudrive si vibaya. Nitakudrive nikupeleke. We kama hutaki kuongea na mimi mpaka umalize your meeting with your boys, it is okay. Na mimi nikitaka kuenda na my girls, sawa, na accept it.
Okay. Okay, do you think Do you think hii issue ya equality in the society inafaa kuembraceiwa? Like men are supposed to be equal with ladies, and why?
Yeah. Wanafaa kuwa equal. Wewe una accept aje like you want to be everywhere. Na mimi niko tu like I'm not supposed to do anything without telling you.
Like I believe from society, the society that maybe I've come from, that men are supposed to be the head, right? They are supposed to cater for bills. They are supposed to have special chores. For example, in my society, it is weird if you have a lady, maybe for a man, unless she's sick. Maybe apate wewe ndo unaosha vyombo, wewe ndo unapika, wewe ndo unaatendia watoto na vitu kama hizo, kama maybe mtu wa kufanya kazi ako busy na vitu zingine. Like I believe for me, there are specific duties that are specifically made for the female gender, unless, okay, I don't think if ina make sense mwanaume ako kitchen tu saa yote. What about the ladies? She's supposed to be there doing some specific chores. For example, I don't expect for me the lady to pay bills for me. Hiyo ni kazi yangu. So kulingana na wewe hilo swala labda kwangu naweza sema ina uzushi kidogo, sababu I believe men are supposed to be somewhere and doing specific tasks in the society. And swali lingine tulikuwa tunataka kuguzia ni mambo ya insecurities in relationship. What about swala la insecurities whereby you find you feel insecure that maybe your man is being handled by different people? For example, if unataka mwanaume wako anyolewe, unataka anyolewe na mwanamume, hutaki ashikwe na mwanamke mwingine. What about swala kama hilo?
Unajua, for example, hakuna venye unaweza niambia mwanaume wangu ataenda afanyiwe massage na female, and then unajua kitu moja tunasemanga massage huwa ina improve blood circulation. So hakuna venye unataka kuniambia ati hakuna kitu ita happen.
But maybe the man has self-control.
And hivyo ndivyo huwa wanasemanga. Hakuna mwanaume mwenye anasemanga ati haezi jicontrol. Hata wewe ukipata ni kisongwa nywele na mwanaume kuna venye utareact, si ndio?
Siwezi kubali kitu cha aina hiyo kifanyike.
The same thing. Alafu hiyo ya mwanaume ati sijui hawafai kupika nini nini. Siku hizi watu wanashare mpaka bills. So unapata mwanamke anafanya kazi, mwanaume anafanya kazi, so wanashare their bills. So hakuna venye utaniambia we are sharing the bills na siku moja nikikwambia tu angalia watoi, you don't want.
But you know,
Nikwambia like you have to help me in the kitchen, you don't like it. So
The issue comes where the issue inakuja pale ambapo unapata the choice of language. For example, if maybe this month I don't have enough to cater for specific things or do specific projects, unapata sababu you said that you will chip in, then unaambia leo wewe ndo unapika, utake usitake.
oh,
You see, the choice of language really matters. For example, there are men who say, I know even big men in this country, I won't mention names, they wake up very early, they prepare the breakfast for the lady, wanampelekea pale kwa kitanda kama amelala. You see, it is also good to be a gentleman, but the issue comes with the choice of language.
I understand you.
And the very last minute, we are going to discuss this tukimalizia show, sababu I'm seeing my director anasema wakati kweli umeisha. La mwisho ni swala la time. Is time really important in relationships?
Of course.
Why?
Sasa, for example, I'm a lady. You are my man. Mimi sifai kukupata, like sifai kukupata kwa nyumba, si ndio? That's what men say. Si ndio? Like mi nafaa nifike wa kwanza kwa nyumba, then my man afuate.
Maybe your man was very busy to some point.
Ah, what about me?
Ina depend maybe.
What if I was busy?
Ina depend pia, lakini unajua the issue ni ya transparency. Unapata I've come to realize according to research, actually it was research done by the Cambridge, walikuwa wanasema kwa a lot of people are in relationship like friends. They are not there like the family. You know, I understand marriage as an institution whereby you live like two people who have decided to be one. Unapata A lot of people are in relationships because maybe there's a child there. Na unapata time ya issue ya time pia ni important. You see, even men, we also need time to relax. We also need time to play with our ladies. We also need time to play with kids. But unapata a lot of men hawatengenezi hiyo time kwa sababu wakifika kwa nyumba ni kukeleleshwa. Kwa nini ulivaa hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Umechelewa wapi? You see, and then they are not given enough time to explain, you see. And as I'm saying, a lot of episodes will just be coming because time imeisha. Cha mwisho ukimalizia, hebu tuambie jambo moja tu about insecurities. What can you tell your fellow ladies about insecurities?
If unataka, like hivyo venye umesema ati wewe ukifika kwa nyumba unakelelesha about mavazi. Wewe kama mwanamke, wewe ndio unafaa kudress your man. Ndio kama utafeel vibaya, you just feel vibaya juu ni umemvalisha hivyo. Na hufai kufeel vibaya because you want him to be handsome, you want him to be fine, you know?
So you want to mean So to summarize, unasema it is responsibility of the lady to ensure that the man looks the way she wants.
Yeah, because
Okay. Now, thank you for joining us. More episode is coming on the way. I'm seeing my director nasema wakati umekwisha. So until next time.